Wewe umefahamiana vipi na Mchaga?
Mchaga nimefahamiana naye muda mrefu kupitia hizi hizi interview. Unajua nyi waandishi wa habari na sisi tunaofanya kazi hii ya uigizaji, mziki nini, tupo karibu kwa mambo ya interview, lakini pia recently nimefanya naye kazi moja ya filamu, mtaiona. So yeah, tumejuana kwenye njia hizo.
Exclusive hiyo.
Yeah, hiyo exclusive kabisa.
Filamu amecheza Mchaga Oji.
Ameua sana humo.
Acha bana.
Producer ataongea vizuri.
Amecheza kama nani humo ndani?
Humo producer ataongea vizuri.
Ah, au mpaka itoke.
Hamna, producer ataongea.
Okay.
Producer ataongea.
Eh?
Producer mkimpata ataongea.
Acha bana. Wewe huwezi kutudokezea?
Mimi siwezi.
Kwa nini?
Lakini amefanya kitu kizuri.
Sawa, sasa kwa sababu mwanangu wewe bwana OJ ameamua kuvujisha siri ambayo mimi binafsi nimeficha kwa muda mrefu, basi acha na mimi nifichue ya kwake ili iwe 50-50. Bwana, usichokijua ndugu yangu OJ au sio bwana Othman Jaidi ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafuatwa na mabinti sana DM. Yeye mwenyewe analikataa hili, lakini kiukweli ni kwamba yeye ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafuatwa sana na mabinti kwenye DM yake.
Sasa hilo sina uhakika nalo. Mimi sijawahi kutongozwa
Acha.
kabisa, na nawaheshimu sana kina dada kwa sababu ndo mashabiki zangu wakubwa, lakini kunifata hivi sijui nini sijawahi,
Hujawahi? Hujawahi kutongozwa?
sikumbuki, yaani sikumbuki mara mwisho lini, yaani it's been a while.
Ah? Kutongozwa?
Alafu unajua sio kama kutongozwa, lakini ni mtu tu anajaribu ku express hisia zake kwamba nakukubali, lakini sio kwamba mimi nakutaka sana.
Ah, ndugu yangu bwana Othman Jaidi, hapana. Hapo kiukweli umetupiga eti oh bwana, mtu anakuonyesha tu hisia kwamba anakukubali, sio kwamba anakutaka kimapenzi. Ah, sio kweli ndugu yangu Othman Jaidi. Hapo umetupiga ndugu yangu. By the way, okay. Hiyo changamoto niseme kwa namna moja ama nyingine, kwako unaweza kuihandle vipi kuona DMs ni nyingi zinakuja kwako, alafu ukizingatia wanawake wengine ambao wanakuja kwako ni wanawake wenye uwezo wa kifedha, wanakulaghai kwa fedha na vitu kama hivyo. Unawezaje kuhandle hizo DMs za wanawake ambao wanakutaka wewe kimapenzi?
Naenda tu mimi nakuwa na sijui niwekeje mnielewe, lakini nachukua kama kitu cha kawaida mtu kukwambia kwamba nakukubali. Ni kitu cha kawaida na naheshimu sana kwa sababu sio kila mtu anapata nafasi ya kuambiwa hivyo. Umeona, mtu anakuwa ameacha watu wengine mpaka anakuambia wewe, maana yake amekuheshimu pia. Yeah.
Okay.
Yes, ni haya tu kupitia front page. Tunatoka Bongo na tunaelekea mambele mbele. Nina kuconnect.
Refresh.